Wao Wakristo wengi siku hizi wanawashangaa sana. Anaweza akatoka kahaba huko mtaani, akaja hapa amevaa kimini chake akakaa hapa. Utamwona mama wa kilokole anakimbia kwenda kuchukua kanga, anamvalisha yule binti wa watu. Yule binti anaanza kuuza uhuru. Mimi nimeshangaza eh. Kwani napewa kanga? Anaanza kujiona sijui nikoje, anakosa ujasiri, anakosa nguvu, anakosa kujiamini. Kwa nini? Amevalishwa kanga kwa anajua mtu ajabu. Lakini Kristo mwenye sifa ya Kristo anasemaje? Binti sema moja kanisani yeye mwenyewe. Acha ale neno. Neno litabadilisha yeye mwenyewe. Hivi mama wewe umeingia kwenye ukumbi. Wenzako wote siku ya kwanza wamefunika vitambaa wote. Alafu siku ya pili unaenda utaacha kubeba kitambaa. Utasubiri waambie pamoja na kitambaa. Si ushaona macho yako yameona. Sasa wamama wote tuliokuwa na mabinti wamevaa vizuri. Kwa bahati mbaya mchanganya ameingia amekuta yeye yuko hivi. Kwa hiyo atabana pale na nini, ibada itaisha. Ikiisha Jumapili ijayo hawezi kuja tena hivi. Ataenda hata kikundi pale atanota 500 atavaa. Lakini ukimlegea kama ukamfunika umemnyima ujasiri, kesho kuja tena. Sio umenionaje? Sio umeniona ni kituko. You see? Huo ni upendo wa Kristo. Usio na malaumu wala hukumu. Condemnation. Kiswahili nasema judging, yani sio umevaaje, yani da, yani da, yani da. Yani jamani wa mama hamkumuona yule dada kanisani. Dada mimi nikategemea mama atamvalisha kanga. Jamani mvalisha au ni mafundisho ya dini. Wewe Yesu anaongea na makahaba mpaka anaondoka, unasikia akimwambia mama umevaa vibaya. Yesu analinda maisha yake, anajua akipona ndani huku nje ni rahisi. Haleluya. Mimi leo unaniona hivi nilivyo, sio kwa sababu eti huku nje ni mzuri sana, huku nje ni mzuri sana kihivyo nini. Nimepona huku ndani, yani huku ndani pamekomaa. Haleluya. Na sijua sifa za Kristo na nimechagua kumfuata. Kwa hiyo ukiona huku nje mimi na kufurahisha kwa namna yote ile. Unajua huku ndani pamekomaa vizuri. Kwa na wewe ukiponywa ndani, wenzetu wanasema mashallah. Sema mashallah. Kitamke basi Kiarabu. Mashallah. Haleluya. Sio mashallah. Sio msikie eti mashallah. Inaitwaje? Mashallah.
Mashallah.
Sikia? Mashallah. Nani ambaye sio Muislamu hapo? Nani? Hebu tamka mashallah.
Mashallah.
Umesikia hiyo? Yaani Abdullah. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu sasa, kutokea sasa kwenye hapo tulipoishia hapo kwa habari ya Kristo, tunaweka nukta. Hapo tunaweka nukta, si ndio? Tunarudi zetu kwenye asili yetu sasa. Najua huko ni muhimu sana. Nataka leo uelewe kitu kimoja. Soma Mwanzo 1:26. Turudi hapo. Situmii muda mrefu sana leo, kwa hiyo nifutisha kidogo. Mwanzo 1:26. Biblia inasema hapa anasema ni nani? Mungu akasema. Hapa anasema nani jamani? Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa juu ya nchi. Swali langu ni hili. Wewe ni mfano wa Mungu, sio mfano wa Mungu? Wewe ni mfano wa Mungu, sio mfano wa Mungu? Mbona hautawali? Samaki tu utawale, samaki tu. Sasa hivi samaki akitoa samaki mbele yako ambaye bado hajatolewa maneno yale, ukimwambia tena ashike, atafanya hivi. Wakati ndani yake kuna nguvu ya nini? Ya utawala. Haya, mchukue nyoka mletee bonge hapa. Mwambie nyoka yule amshike. Hawezi. Nguvu ya utawala amefanyaje? Ameipoteza. Lakini mwanzoni Adamu alikuwa anakaa sehemu namna hii. Adamu anakaa sehemu namna hii, anasema hivi, simba njoo, wanamzunguka. Nyoka njoo, wanakuja. Nani anakuja? Kila mnyama anakuja. Hapa anamwambia wewe mtoto wa simba, wewe mtoto wa tembo. Yaani majina hayo yote ambayo tunaita wanyama, aliita nani aliyapo majina? Adamu. Maana alikuwa na uwezo wa kuwaita wakakaa kumzunguka pale bila shida yoyote. Sasa hii nguvu ya utawala hii kwetu imepotelea wapi? Ilipotea kwa sababu gani? Mwanzo 6. Si unakumbuka pale wana wa Mungu walipojuana kimwili na wana wa nani? Wa wanadamu. Damu zetu zikaharibika. Okay, wewe tuna mfano mzuri. Naomba nitoe anayesinzia. Niletee. Tutumie mfano. Njoo, njoo, njoo nitumie mfano. Nataka kufundisha, njoo mara moja. Njoo. Usiogope. Njoo.
Simamona nani Edwin hapa, anaitwa Edwin. Sawa eh? Huyu mtoto alikuwa mdogo, huyu alikuwa mdogo. Alikuwa na uwezo wa kushika chochote kinachokuja mbele yake. Si ndio eh? Kama ni moto anauendea, haogopi, hana hofu, hana mashaka. Maji ya moto anayaendea, haogopi, hana hofu, hana mashaka. Nyao, mbwa, chochote anakiendea, haogopi, hana mashaka. Wewe mama unamuonea huruma, unamuonea kama anaweza kaumia. Unaona acha watu utaungua, utaungua, acha. Kwa hiyo unamwambia acha utaungua, huku kwenye akili yake unapunguza uwezo wake wa kujiamini bila mwenyewe kujua. Kwa hiyo ile nguvu alikuwa nayo, kama hata yani hata kumweka juu ya bati, anaweza kusogelea kule akataka kudondoka, hajali, haogopi. Ndani yake hakuna hofu, ndani yake hakuna mashaka, ndani yake hajui mambo ya kukwama kwama, hajui. Kwa hiyo moto anauona na uendea akijua atashika na hata pata madhara yoyote. Si ndio? Anaona kabisa kwamba mbwa yuko pale, yeye atamsogelea mbwa, ataenda kuchezea chezea. Wala hataogopi, wala hata hawazi kuhurika. Kitu pekee ambacho kinamtisha ni kile ambacho kianza kutoa sauti ambayo kwenye akili yake hiyo sauti haitambuliki. Ndio anaanza kuhisi, mbona kama kitu cha ajabu hivi? Au mtishie ng'ombe. Wa! Yeye ni automatic anaweza kushtuka. Kuna nini? Kwa hiyo tunaua uwezo wa mtoto na sisi tumeulia uwezo wetu kumwamini Mungu tukiwa kuanzia nini? Wadogo. Kumbuka, mambo yoyote ambayo yanafanyika kwenye ulimwengu wa mwili, rohoni ameshafanyaje? Kwa shetani akija kwako wewe, anakuja kufanyaje? Kutishia. Unataka kufungua biashara kubwa, anakuambia, "We, hauwezi." Hofu inaingia. Hofu kisha ingia, kama Edwin alikuwa na uwezo wa kugusa moto, ukimwambia acha, kesho hata kama mama yake hayupo, akiona moto afanyeje? Hagusi. Kwa nini? Imeshakuwa recorded kwenye ufahamu wake kwamba hiki ni hatari. Chukua maji ya moto umwekee mdomoni, atakunywa. Hata haogopi. Akiungua atalia, akipoa mpe tena, atakunywa tena. Ile unaweza kumwambia, "Eh, toto." Akili yake inaweza kujiuliza kwa nini? Maanake ili isiungue kama ilivyoungua mara ya kwanza, ndio nakuuliza. Aliyembe wewe haukumchungulia, utakuwa naye anafanya peke yake, anarekodi mwenyewe kwenye nini? Ufahamu. Rudi kwenye kiti pale. Kwenye ulimwengu wa kwako sasa na wewe, hivi ndivyo inavyotokea kwamba adui ameshakutisha. Asili yako imepotea kwenye kutishiwa. Shetani hana uwezo wa kuja kutafuta kukuumbia janga, hawezi. Ila anakuja na kuangalia kwenye ufahamu wako wewe unahofia nini? Kile kile ambacho anakihofia anakileta kwako na kinakupiga. Kwa nini kinakupiga? Kwa sababu gani? Umeshapoteza ile nguvu yako ya asili ya kuendea vitu vikubwa bila hofu. Kama Adamu alikuwa na uwezo wa kuendea simba asiogope, haijawahi kurekodiwa mahali kwamba Adamu alikimbia mnyama yoyote, haijawahi kurekodiwa mahali popote. Maanake nguvu yake ilipotea siku tu alipofukuzwa wapi? Mungu akampa neno kwamba sasa nyoka huyu, wewe mwanamke atakuponda wapi? Kisigino. Si ndio? Na nataka wadui yako kati yako wewe na wanyama. Wadui kazi ya pale. Sasa hivi umeona tembo, baada ya tembo akimbia wewe ndio unakimbia. Nguvu yako ya asili imepotea. Nyoka iko chini namna hii nyoka. Lakini ukiona nyoka unaikimbia utadhani yani una kinyonga. Kinyonga kitu ambacho kinaenda hivi ni saidia. Ni saidia. Wewe ukikiona ndio unakimbia kinyonga. Sasa hivi hapo unajifanya una Bwana teta nami, umejaa rehema Bwana. Fungua macho ni pa. Liingie tu mbwa moja pale fanye wu. Okay, yani utashangaa mtu hivi. Pa, ameshaliona. Cha kwanza anachongali mlango uko wapi? Huyo ni mbwa. Amekuja kwenye ulimwengu wa nini? Wa kawaida. Vipi zile ndoto kwenye ulimwengu wa roho zinafanya nini? Kwa hiyo kama kwenye ulimwengu wa kawaida ukiona mbwa unaogopa, unataka kujisalimisha, kukimbia. Je, ukiota umefungwa kamba kwenye ulimwengu wa roho, nini kinatokea? Maana yake kwenye uhalisia umefanyaje? Umefungwa. Ukiota uko na watu ambao sio wazuri, maana yake kwenye uhalisia kama waoni wapo. Kwa sababu ulivyo kwenye ulimwengu wa roho ndivyo na huko utakavyoonekana. Ndio maana nikasema hivi, unataka kubadilisha mtu, usibadilishe huko ndani. Mimi nimekuja zangu hapa na mipaki yangu na milegezo ya kutosha nini. Hapa nasema hey, Gabriel vipi hapa? Kwema fresh. Mambo yanakwenda poa poa. Alafu nasema jamani, mtumishi yule hafai, msimpe mic, imeharibu. Imeniua. Niache nimalize jambo langu, alafu nifundishe tu neno. Usizungumzie tabia yangu, nifundishe neno. Mimi mwenyewe najipiga picha kwenye neno. Mimi si Mkristo. Mbona neno alisemi mimi nipige mamilegezo? Mwenyewe.
Amen.
Watukanao wengi mbinguni. Tukatukana kumbe nilikuwa nakosea. Situkane tena.
Unashangaa kila siku inazidi kwenda, mtu anabadilika, anabadilika, anabadilika. Kinachobadilisha sio wewe, neno unalolihubiri. Yesu tangu amekuja alikumwambia mtu wewe mlevi acha ulevi wako. Wewe kahaba acha ukahaba wako. Yesu anakuponya kwa usitende dhambi, hahitaji. Sasa kuna kutenda dhambi tena haianzii huko nje, ni ndani. Ile neno usitende dhambi tena inaanzia wapi? Ndani. Kwa hiyo unapofanya dhambi unakumbuka neno usitende dhambi tena, unaacha. Haleluya. Aha, okay, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kwa hiyo dunia yako wewe Mungu hajakupa chochote. Yaani watu wanasemaga jamani, tuzaeni, kila mtoto anakuja na nini? Na baraka zake, riziki zake. Selai, sio kweli. Wapi imeandikwa? Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena, Roho wa Bwana akaja akatua juu. Alafu Bwana akasema na iwe nuru, nuru ikawa. Kwa na wewe ukizaa mtoto hana kiwanja, hana nguo, ni mkiwa alafu ni mtupu. Hivi unanielewa watu wa Mungu? Hii neno ni kubwa lakini naelewa vizuri, si ndio? Alafu ni tamu, si ndio? Alafu ni tamu, si ndio? Kwa hiyo kama dunia ilikuwa ukiwa tena utupu, Roho wa Bwana akaja akatua juu ya vilindi vya uso wa maji. Alafu Bwana akaanza kusema na iwe nuru, nuru ikawa. Na wewe ukizaa mtoto wako akija hapa anakuwa mkiwa tena anakuwa mtupu vile vile. Alafu wewe ndio unaanza kumletea nini? Nguo. Kwa hiyo ukimletea nguo, maana yake imesema na ziwe nguo. Amen. Ukianza kumnyonyesha unasema na kiwe chakula. Akiwa analia ukamfanyia namna hii, na iwe faraja. Wewe ndio wa kwanza kutabiri mema kwa mtoto wako akiwa mdogo. Jambo ni jambo ambalo ulikuwa ulifahamu kabisa hili. Amen. Kwa hiyo mtoto anaanza kuona faraja. Ndio maana akiwa anajihisi kama hayuko salama hivi, anaanza kulia. Akija mtu mgeni, anaendelea kulia. Akija mama yake aliyeumba faraja, wa kwanza kuimba faraja, anatulia. Sasa unataka kujua kinachokisema, zaa mtoto wako mkimbie, akae na nyang'au. Unajua nyang'au, mijitu ya kutisha ile, ikae nayo. Atatulia, hatalia. Akishamzoea yule atatulia. Wewe mama yake mzazi njoo. Anakukimbia, wala hana mpango na wewe. Kwa nini? Kilichorekodiwa huku sio wewe. Haleluya. Sio wewe. Kwa hiyo unaweza kuwa nafasi yako kwenye kuumba maisha ya mwanao kuanzia akiwa mdogo. No wonder Biblia inasema hivi, mlee mtoto katika njia naye hata iacha hata atakapokuwa nani? Mwanangu, wewe sio maskini. Unaona maisha tunaishi sasa hivi. Yaani Mungu ameruhusu tuishi haya maisha ili tuje tuyabadilishe sisi wenyewe. Mungu anatuamini sisi kwa tunaweza. Kwa mimi nakupeleka shule mwanangu, ukasome kwa bidii, uwe mtu mkubwa, alafu uje. Unaona sisi tuna nyumba, wewe nyumba yako ipo kwenye elimu. Kasome kwa bidii, lete nyumba, lete nyumba nyumbani. Kasome kwa bidii, lete gari nyumbani. Kasome kwa bidii, lete TV nyumbani. Mtoto anarekodi hayo maneno kwamba kumbe sisi TV yetu ipo kwenye nini? Elimu. Nyumba yetu kwenye nini? Elimu. Mashamba kwenye nini? Elimu. Kwa hiyo akienda shuleni wakati watoto wenzake wanacheza rede, yeye akitaka kucheza rede, sauti ya mama yake ya uumbaji inakuja. TV iko kwenye nini? Elimu. Shamba kwenye nini? Elimu. Gari kwenye nini? Unamuona anaacha michezo, anachukua begi lake anarudi wapi? Darasani. Umeelewa huko kwenye mfano huo? Tuje sasa kwetu huku. Kama Mungu amekuumba wewe mtawala, unapoona afya hakuna, mtoto akiona gari lipo kwenye elimu, anaacha michezo kwenye nini? Kwenye elimu. Unapoona wewe afya haipo, unatakiwa uache kulialia, urudi kwenye mwanzo. Aliyepuliza pumzi ya uhai ni nani? Ni Mungu. Biblia inasema Mungu alipoomba akawapulizia pumzi ya uhai. Kwa hiyo pumzi ya uhai haikuingia na malaria, haikuingia na typhoid. No, ndio maana tangu umesoma Biblia mpaka umemaliza, neno hospitali halipo. Neno sokoni halipo. Unajua kwa nini? Kila kitu kiko kwenye bustani nini? Sasa soko la nini? Nyanya ziko pale. Unataka kula ndizi? Ziko pale. Embe pale. Mzee wa matikiti pale. Si ndio? Mzee wa mweneji hazikuwepo hizo matunda tu yanatosha. Amen. Sasa aumbe soko la nini? Unataka kula samaki unaenda wapi? Baharini. Wakatawale samaki wa wapi? Haya, unataka kula sijui nyama gani? Mapori ya watu yapo. Unaenda unawinda, unachukua, unakula. Hospitali yenyewe kutajwa mahali popote. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu Daktari wetu ni nani? Manake yeye ile puliza aliyopuliza haikuwa na kimelea chochote cha ugonjwa. Kwa hiyo vimelea vya ugonjwa vimekuja baada ya kutoka nje ya sheria zake. Ambaye ashaye kusoma Biblia, watu wa Mungu, mimi ni msomaji wa Biblia lakini sijakuzidi wewe pengine. Ukaona Paulo akaumwa na tumbo na akaamua kumeza Panadol. Ipo. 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 Timotheo alipokuwa akimwelekea Paulo apeleke vitabu vyake vya ngozi, njiani akasikia tumbo linamuuma, akakohoa pale mara tatu, koho koho koho. Dokta akamshauri ameze mara tatu. Ndio nini dawa? Mara tatu. Kuna dawa inaitwa siku tatu. Dawa tatu eh? Paulo akamwambia ameze dawa tatu. Na alipomeza shwari kuu ikatanda. Lipo. Musa akiwa anaongoza wana wa Israeli, akafika mahali akachoka, akachukua energy akapiga, nguvu ikamrejea tena. Ipo. Ipo. Mahali tunapoona sisi Musa alipochoka, wakati amekaa pale ameinua mikono, watu wa jeshi wanashindana, anachoka. Caleb na Joshua akasema hivi, huyo mzee amechoka, sisi ndio nguvu yake, si ndio? Maana yake siku nikwambia hivi, nguvu ya mfalme ni nani? Ni watu wake. Musa amechoka pale, wana wa Israeli wanapigwa. Joshua akainua mkono mmoja, Caleb mkono mmoja, watu wakashinda. Unajua maana hiyo? Maana yake nguvu zetu sisi hazitoki hapa, zinatoka wapi? Kuna wewe kwenye vita yako inua mikono. Hivi jamani, mbona vitu ni rahisi kuelewa tu kwamba kumbe Musa alipokuwa anaona vita vinamsogelea, watu wake wanapigwa, hakwenda kwa jirani yake kumueleza, yaani jirani yangu nakwambia jana sikulala, mambo yamekuwa ni magumu kweli, yaani hivyo unavyoona hata watoto wangu wamelala na njaa. Musa aliinua mikono juu. Na unainua mikono juu, baba unaniona vyema hapa nilipo mwanao sina kitu, lakini nina wewe tu, na wewe ndio kila fanya mambo.
Amen.
Shangaa tu kisimu. Grrrr. Mama, habari yako? Uko nyumbani? Nakuja kutembelea. Mtu anakuja kutembelea, unapokea tu mzigo. Wow.
Amen.
Hey, jamani, kile kile nilichokuwa ninahitaji. Siri ni kwamba uliinua mikono. Nguvu iliyo kwenye ulimi wako ni kubwa kuliko majeshi unayofahamu wewe. Okay, tufanye hivi. Tuandae majeshi ya kutosha, tuombe na masilaha na vifaru waje hapa. Alafu wataka kutuua sisi, si ndio? Si ndio? Alafu mkuu wao asema hivi, silaha chini, turudi nyumbani. Ametumia nini? Kufanyaje? Kutoa nini? Tamko. Alafu akashusha mafarasi yao, mavifaru, manini, wakarudi zao nyumbani. Kilichotuokoa sisi ni vifaa au ni ulimi? Ulimi. Hakuna vita yoyote itakuja kwako wewe kama haijawa assigned mahali. Assigned kwa Kiswahili ni kuruhusiwa mahali. Yaani ukiona kuna vita yoyote na kupiga, kuna sehemu imeruhusiwa. Ukiona biashara yako inayumba, kuna sehemu tu kuna mtu ametamka neno. Mtu akienda kwa mchawi kukuroga wewe, hapeleki nguo yako tu akaiacha pale. Akifika pale yule mganga anatumia ulimi wake kutamka maneno, asifanikiwe. Asifanikiwe kwenye ndoa, asiwe na amani. Akitamka yale maneno yanavaa uhalisia wako, yanavaa nafsi yako. Alafu anashangaa mambo hayaendi. Na wewe ukienda kwa mtumishi wa Mungu, naye hasemi tu. Lazima aseme kuanzia leo laana yako imefutwa. Kwa hiyo anasema kuanzia leo laana yako imefutwa. Katika ulimwengu wa roho kuna vita zinatokea. Ni vile tu huone nguvu ya mganga na nguvu ya Mungu ndani ya mtumishi vinakutana sehemu, vinaangaliana. Okay, nani mwenye nguvu hapa? Kama nguvu ya mtumishi ni kubwa kuliko ya mganga, unashangaa tu ghafla laana imeondoka. Ulikuwa ni mtu wa kuuma kila siku kipanda uso, ghafla mara baada ya lile neno la nabii hautauma tena, imekwisha namna hiyo. Hiyo ni nguvu ya nini? Ya ulimi. Huo ndio urithi pekee uliopewa wewe. Inasema hivi, na mimi Mungu akasema ninyi ni miungu, ninyi ndinyi miungu. Maanake hapa duniani utawale kama Mungu. Tukisema utawale kama Mungu, tumaanishi ukatambie watu huko nje kwamba wewe ni Mungu, unaniambia nini wewe? Toa vitu vyako hapa. Ondoka hapa. Mungu hanyanyasaki watu, Mungu anapenda watu. Kwa hiyo ili uonyeshe uungu wako kwa watu, unawapenda madhaifu yao. Huo ndio uungu. Mara ngapi unamkosea Mungu ya mambo makubwa, lakini Mungu hajawahi kukukataa. Mungu hajawahi kusema hakutaki. Unafanya dhambi, unatoka kwenye uwepo wake, yeye anakusubiri. Baadaye baba akikugonga unarudi, baba naomba unisamehe. Anakusamehe na kusafisha, unaendelea kubaki pale. Kwa hiyo uungu uliopewa wewe sio wa kunyanyasa watu, sio wa kujifanya wewe ni kiburi. Uungu uliopewa wewe ni wa kupenda watu na kuwaonyeshea uzuri wa Mungu ndani yako. Penda Bwana Yesu asifiwe. Mama, naomba unisaidie kumshtua binti hapo akiwa analala.
Hapo ni aibu, nimeshashtuka. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nguvu ambayo Mungu amewekeza ndani yako, Mungu angekuwa na uwezo wa kukupatia nguvu hizi hapa. Hebu shika hapa. Unaona hizi nguvu hizi? Angeweza Mungu angeweza kukupatia hizi kwenye ulimwengu wa roho. Lakini Mungu anaona hizi hazitoshi, hizi hazifai. Hizi utafanya hivi utachoka. Ukutana na mtu ambaye ana misuli utashindwa. Mungu akakupa hizo nguvu kwa ajili ya kazi zako wewe. Lakini nguvu za rohoni akasema, mwanangu, kwenye nguvu za rohoni silaha pekee yenye nguvu ya kukutosha wewe ni ulimi wako. Unavyoweza kutamka kwenye ulimwengu wa roho ndivyo unavyozidi kutawala. Haleluya. Haleluya. Mnanielewa vyema? Kama nikisema hivi, haya maisha niliyokuwa naishi tangu 2015 nimechoka kuanzia leo. Maisha ya kunyanyaswa, maisha ya kuombaomba, mimi nimekataa kuanzia leo. Ninarudi kwenye asili yangu. Ninarudi kwenye asili yangu ya uumbaji. Naomba fedha kwa jina la Yesu. Naomba mali kwa jina la Yesu. Naomba marafiki wazuri kwa jina la Yesu. Naomba biashara nzuri kwa jina la Yesu. Hivi vitu viwe sehemu yangu mimi, nisivifuate vinifuate. Mimi nitatimiza wajibu wangu mmoja tu. Kumpendeza nani? Bwana. Unaweza kushangaa tu asubuhi pa. Kuna kabisa kazuri hapa kikafanye. He, kabisa gani? Haka haka. Mimi sina mtaji, usiogope. Mimi naanzisha au nasimamia. He. Ghafla tu. Kwa nini ulitamka? Haleluya. Let there be light. Na iwe nuru, nuru ikawa. Ndege mnaoona mnajua ndege. Hawa ndege unajua wametoka wapi? Ndege. Tunajifunza kwa habari ya wanyama. Wanatokea wapi? Ardhi. Kwenye ndege Mungu alikaa tu hivi. Akasema hivi, anga alitoe ndege. Anga alitoe ndege. Yaani neno tu likaenda kwenye anga huu. Kile kindege kinachokiona kinakuwa hivi. Ni neno la Bwana. Kwa hiyo ukimwona Edwin anapiga manati kindege, anapiga nini? Neno la Bwana. Amen. Kuku ni mnyama, ni ndege? Ukichinja kuku ili ule, unakula nini? Neno la Bwana. Lakini sio utawala. Kwa sio dhambi. Sio dhambi. Kakwambia mwenyewe tawala. Maana yake kutawala ni pamoja na kuamua unataka kiweje. Unataka ukifuge haya, unataka ukile haya. Kwa hiyo nyinyi mmekuwa watu wazuri wa kula neno la Bwana la huko nje kuliko kula neno la Bwana la wapi? La madhabahuni. Dagaa. Dagaa mnakulaga dagaa. Nini dagaa? Neno la Bwana. Mkitawale wanyama wapi? Bahati nakulaga namuonaga nakulaga kuku. Hapo neno la Bwana. Mama uongo? Nakulaga neno la Bwana, si ndio? Sio dhambi kwa neno. Sio dhambi. Kwani sasa tule neno sisi? Kwenye Yoshua amesema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali kitafune na uweza kula na uweza. Yaani wewe ukiweza kutafuna tafuna tu. Hapo anasema hebu soma, hapo anasema hivi, ukitafuna hiki kitabu maana yake si neno. Kitabu si neno jamani. Si ndio? Si ndio? Anasema hivi ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo unakula kila nyama unanenepa, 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 unanenepa. Sisi amesema mwenyewe ndipo utakapostawi sana. Fungua Joshua 1:5, soma. Oh, tuonyeshe bwana maandiko yaliandika hivi tusome. Joshua 1:5. Joshua kwa mnaofungua Biblia, ukimaliza kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kwa mbele yake hapa kwa chini ipo hapo. Kwa wale wanaotumia Agano la Kale, mara tu baada ya Ufunuo, Joshua inatokea hapo. Amen. Twende.
Biblia inasema hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Inasema ndiyo. Ndiyo.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapatia baba zao, ya kwamba nitawapa.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Ndiyo.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote.
Uangalie kutenda sawa sawa na sheria. Sheria ni nini? Ni neno. Kwa hiyo maana yake unaangalia neno, neno linasemaje? Neno linasema mimi nisikiri udhaifu. Kwa hiyo natenda hivyo hivyo nilivyoambiwa. Neno linaniambia mimi ni mzima, natenda hivyo hivyo nilivyoambiwa. Na kuendelea.
Aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati,
Sikiliza Yunani sasa.
kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, kinywani mwako, kinywani,
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi? Au akilini? Miguuni?
kinywani, kinywani mwako, kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
Tumboni? Wapi? Unakula nini hapo? Neno. Bali atafikiri maneno yake mchana. Kwa hiyo kumbe ukichinja kuku pale ukila, unakula neno. Si ndio? Kama ukila mchana na usiku, unakula nini pale? Kwa hiyo umekula mchana neno na usiku umekula neno. Tunaona hata mtumishi anafurahi,
upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndimo utakapoifikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana sana.
Yaliyoandikwa humo. Maana ndimo. Ndiyo. Ndiyo. Ndipo utakapostawi sana. Kwa kustawi kwako wewe hakupo kwenye kupetiwa petiwa na bebi. Kupo kwenye neno la Mungu. Mungu anachokisema kwenye maisha yako ndio kinachokupa kustawi. Haleluya. Hapo wasio na bebi hapa hawataitika amen. Wasio na bebi hawaitiki amen. Unajua kwa nini? Ndio ombi lao. Baba naomba unipe bebi. Baba naomba unipe bebi. Kwa hiyo akisema amen, maana yake imepingana na ombi lake. Narudia tena. Kustawi hakupo kwenye kupetiwa petiwa na bebi. Kustawi kupo kwenye neno la Mungu. Kile Mungu anachokisema kwenye maisha yako ndio kinachokupa kustawi. Kwa kama Mungu amesema nitakuinua, hicho tu kinakupa wewe kustawi. Nitakubariki, hicho tu kinakupa kustawi. Kwa sababu baby anaweza kusema mwanangu, sio mwanangu sasa, anasemaje? Baby, nitakuletea kitu fulani, zawadi fulani. Ama akaja ile kwa sababu hajafanikiwa ni mizunguko yake, akija tu mbele yako. Kazi kukaa tu hapa unaona unachokifanya. Kumbe hapa anajitengenezea mazingira sidai nini? Zawadi. Hebu wewe tu mbele mbele. Wewe. Sasa kwa nini? Ukitaka kumkomesha mwambie tu, baba, wewe zawadi acha tu. Najua siku hazifanani, shangaa tu. Sasa mke wangu kama ulikuwa unajua siku zote si ungeniambia? Lakini Mungu akisema nitakubariki atafanyaje? Tumesema sana pale nimempata asiye Yesu asiye. Kwani wangapi wamekuahidi? Shoga akwambia hivi, nakusaidia hiki, nakusaidia. Kesho asubuhi nakwambia Roho wa Bwana ameninyima amani. Ha? Roho wa Bwana amekunyima amani, shetani amekunyima amani kumsaidia mimi. Roho wa Bwana amekunyima amani kumsaidia mtu. Ukiona Roho wa Bwana amekunyima amani kumsaidia mtu, kuna tatizo ila kwa huyo mtu au kwa wewe na hiyo baraka. Mahali popote Mungu anaposema hivi, hii ni haki yako lakini sikupi, uwe na uhakika kuna wajibu wako haujautimiza. Haleluya. Okay, tuko kwenye maandiko. Tuko kwenye maandiko sasa. Asili yako ya mwanadamu inatokana na kile Mungu alichokisema. Amen. Mungu anataka uwe kama yeye. Kama Mungu anataka uwe kama yeye, nawezaje kuwa kama Mungu? Amen. Nawezaje kuwa kama Mungu? Ni hivi. Ili uwe kama Mungu, lazima kwanza ujifunze tabia za nani tena? Za Mungu. Hauwezi kutaka kuwa kama Mungu wakati huyo Mungu ambaye anataka uwe kama yeye haumjui. Kwa moja ya njia za kukusaidia wewe kuwa kama Mungu ni kumuelewa Mungu vizuri. Ndio maana Ayubu anasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa sababu gani? Amani yako wewe ipo kwenye kumjua sana Mungu. Mungu anataka uwe sawa na wewe. Mahali popote Mungu alipokosa amani, huyo sio Mungu. Mungu akose amani wakati ndio amani mwenyewe, anakosea amani. Yes, Mungu amekosesha amani, alafu Mungu anaishi ndani yako. Mungu anaishi ndani yako. Alafu yeye akakukosesha amani. Alafu yeye ndio amani mwenyewe. Yaani mimi dada Mungu amenuna. Yeye Mungu ameniambia wiki niwe tu hivi, niwe serious. Dada Mungu amenuna. Mungu ameniambia wiki hii nisiongee na mtu, niwe serious. Kwa nini? Mungu ameniambia. Na mtu wangu mmoja, yani yeye akiamua siku tu. Akiamua kwa yani siku akiamua tu. Mwite ndugu yangu, kuna mtu amekukwaza? Unaumwa? Tena ikifika muda fulani hapo saa sita sita hivi, sasa tu mwenyewe. Sasa namuuliza njoo sasa nakuja.
Yangu, muda ule.